Nenge. Thank you. Wangapi wanataka nitakusikia Riggy G? Haya, apatiwe microphone. Unajua kabla ongee maajabu hayo. Riggy G alisema Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, yeye ndio family spokesman. Family spokesman, chukua microphone.
Masii oi! Masii oi! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins, hi. Akasema ni mtu ya dengu. Akwende asikwende. Atembee asitembee. Kwa niaba ya familia yetu ya Makuzo tunamwambia William Ruto, Kalonzo Musyoka is not available for you. Wewe kwenda tafuta makazini yako, si ndio? Akwende asikwende. Sasa watu ya Masii mumeamua hamjaamua? Ni one term si one term? Mimi nauliza vijana Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini kwa hii vita mnahitaji bunduki ya kwenda vita. Na bunduki ya siasa ni kura. Vijana wetu ya Masii mjiandikishe, mchukue kura. Huyu Kalonzo Musyoka hakuna pahali ataenda, hakuna pahali anaweza fika bila nyinyi kuchukua kura na kupiga. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na hii kura tumesikizana. Hapa Ukambani tunataka nyinyi mkusanye kura 4.5 million. Mtaweza? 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 Nyinyi mkikusanya 4.5, maneno ingine muulize mimi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jezi mpo? Jezi mpo? Vaito muyaseo? Muyaseo enge? Nimukuosa kura? Huyu Kalonzo hii miaka yote ameumia, ataenda wapi bila kura? Wapi? Mnampenda? Mapenzi bila kura ni ya kazi gani? Hata mkipenda yeye ni mwanamke, mapenzi yake ni ku. Mtachukua kura? Gen Z mtachukua kura? Sisi tunataka kuuliza nyinyi Wakamba, sisi tunataka tufanye kazi pamoja kama Makuzo, lakini uhusiano wetu utaletwa na kura. Kwa hivyo kila mtu hapa Machakos, Kitui, Makueni, Taita Taveta ambaye ni wa familia yetu ya Ukambani, tunataka achukue kura. Mtachukua? Ya pili, huyu Kalonzo tutaenda na yeye kutafuta serikali, si ndio? Mtamshikilia nyumbani, mtamshikilia, twende na yeye tukatafuta serikali. Mimi nataka kuahidi nyinyi, huyu Kalonzo mkitupatia twende na yeye, na nyinyi mkubali kuchukua kura, hatarudi hapa na aibu, atarudi hapa na heshima. Harambee! Harambee! Lakini iko pahali moja mumetuangusha. Nimwambie, Ruto anapangia huyu Kalonzo, anampangia vibaya, na yule mwenye njama ya kuumiza Kalonzo na kumpangia mabaya ni ile mjumbe mmechagua hapa Mwala.
Si ndio? Aende. Aende asiende? Aende asiende? Sasa huyu Kalonzo Musyoka atakuwa kiongozi wa saa ngapi bila askari ya kumlinda? Lazima mpatie askari hapa Mwala wa chama cha Wiper. Mtafanya hivyo? Kwani hapa mmekosa mwanaume ya kumsaidia? Ako hayuko? Ako. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ule jamaa yule, na iko wengi. Sasa mimi nauliza, harambee, harambee, mtatafutia Kalonzo mheshimiwa wa Wiper askari wa kutembea na yeye? Hakuna haja mpatie Kalonzo uongozi mkose kumpatia askari ya kutosha. Watu ya Mwala mumeamua. Harambee, harambee. Mwisho nikimalizia, huyu William Ruto ametuumiza na mambo ya madawa ya kulevya na mihadarati. Katika baraza la mawaziri amechagua maminista wawili ambaye ni waraguzi ya madawa ya kulevya. Juzi hapo airport watu wamepatikana, wale wanatembea na waziri wake ambaye ndio wanauza madawa ya kulevya ya cocaine. William Ruto, tunakuambia kama unapenda watoto ya Kenya, hata kama umeua umewapiga risasi, huyu waziri wako ambaye anauza madawa ya kulevya umtimue kutoka baraza la mawaziri. Siko namna hiyo? Harambee! Harambee! Hi cousin. Hi cousin. Sasa mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja? Mtakuja? Watu ya Mwala tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Mtachukua kura. Mtachukua kura mpaka majenzi, mpaka wamama, mpaka wazee. Huyu Kalonzo tutembee na Yesu tutembee. Anatosha atoshi? Anaweza hawezi? Tutembee na yeye mbele. Mtamshikilia hapa nyumbani. Alafu naomba huyu senator anaitwa Kavindu. Mnamjua? Ni mama wa nguvu. Huyu mama siku ninafukuzwa bunge, alipewa milioni 10 na Ruto anifukuze akakataa. Mimi naomba mumsaidie huyu mama. Mtamsaidia? Mtamsaidia? Ni mama wa nguvu, si wa nguvu? Nyinyi kama mungepewa milioni 10 wa Kamba mungekataa? Nyinyi mungechukua. Nyinyi mungechukua. Lakini huyu mama ni wa nguvu. Aendelee asiendelee? Na Wavinya Ndeti mtamshikilia? Gavana wetu, mama wa nguvu, Wavinya aendelee asiendelee? Anaweza hawezi? Ashikilie Kalonzo hapa nyumbani. Asanteni sana Makuzo, asanteni sana, asanteni sana.
Mwala harambee! Masi ngokeye sikumekucha tiwo mwaze mamuli metiari toye na imu na muina ndete ona kamwe yangu yatakuwa machache sana kwa sababu ya muda, vile kiongozi wetu ameelezea, tunaenda tuko na safari mrefu, lakini yangu ni kusema tu jambo moja kwamba Rais Ruto anasema kwamba ati sisi hivyo tumeshikana, ati hatuna mpango, ati hatuna mpango sisi. Hebu tuangalie, muangalie huyu Kalonzo hapa, huyu Eugene, huyu Martha, huyu Riggy G, na sisi sote ati hatuna plan. Ile plan sisi hatuna plan ya kupiga vijana risasi kwa mguu. Kwa hivyo tunamwambia William Ruto, tafadhali, sisi hatuna mpango wa kupiga vijana risasi kwa mguu. Plan nyingine sisi hatuna plan ya kunyang'anya vijana pesa ya kuendelea na masomo yao katika sekondari na university.
Plani hatuna. Hiyo ni plani yako wewe mwenyewe. William Ruto, sisi hatuna plani ya kupora mali ya Wakenya vile unapora kampani kubwa kubwa kama Kenya Pipeline. Sisi hatuna plan. Mkimwangalia Kalonzo miaka hii yote amekuwa kwa utawala, mshamsikia kwa kashfa kama hizo? Kwa hivyo sisi hatuna plan. Hiyo plan ya kuiba mali ya Wakenya hatuna. Lakini kwa sababu William Ruto umepora mali nyingi sana, sisi tunakupatia tahadhari. Tarehe 10 mwezi wa 8 2027 utayarishe kwenda Sugoi. Watu wa Masii, tunamuonya William Ruto awe tayari kwenda Sugoi na angoje pale askari waende warokote yeye, tupeleke yeye kotini, kwa sababu huo wizi amefanya katika nchi hii, lazima hiyo mali turudishie wa Kenya. Harambee! Harambee! Kweli Ruto ni one term. Asanteni sana Mbaito.
Basi Mbaitu hapa ambaye mnaniona naye hapa mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Eugene Wamalwa. Ngoja tutaendelea tu mpaka lazima msikie Mama Martha Wangari Karua.
Masi harambee! Harambee! Tukisema Wiper tunasikia komboa Kenya. Wiper! Wiper! DAP! DAP! DP! DP! DCP! DCP! PLP! Hebu nione mikono ya one term, one term. Watu wa Masii, si mumetuona, mumetukaribisha. Tuko hapa kwa mambo mawili peke yake. Ya kwanza, tuko hapa kuwaomba watu wa Masii, Machakos, Ukambani yote, mutupe kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Wangapi mnasema Stephen Kalonzo aende na sisi? La pili, tumesema tunahitaji kura zenu Ukambani ndio twende tuunde hiyo serikali. Tumeanza kuandikisha tarehe 29 IEBC wanaandikisha vijana kura. Tunaomba watu wa Masii, Masaku yote, Ukambani yote, kama una mtoto kwa nyumba yako ana miaka 18, hakikisha amechukua ID card. Kama una mtoto kwa nyumba yako hajachukua kura, hakikisha amechukua hiyo kura. Hapo ndio tutakuwa tayari tutembee na Kalonzo tuunde serikali. Mko tayari jamani? La mwisho, kuna watu wanakuja Ukambani eti wanaleta ile public holiday kufanyia Kitui. Wametuma yule jamaa wa fire si fire anaitwa Kindiki, mnamjua? Eti wamemtuma akuja achukue huyu Kalonzo ampeleke kwa Kasongo. Wangapi wanakataa? Sasa nataka niambie Bwana Kindiki, ambia bosi yako Ruto ya kwamba huyu Kalonzo hana damu kwa mikono yake, na sisi hatutakubali mtu wa mikono safi kama Kalonzo ashikane na watu wana damu kwa mikono yao. Sawa sawa. Bwana Ruto na serikali yake tangu waingie ushukani wameua zaidi ya vijana 200 hapa Kenya, Gen Z, akiwemo Rex Masai, mjukuu wa Muindi Mbingu kutoka Machakos County, ndiye alikuwa wa kwanza kuuawa na Bwana Ruto. Kwa hivyo hatutakubali watu wa damu washike mkono msafi wa Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Pili, hatutakubali watu wezi waweze kushikana na Kalonzo Musyoka. Wameiba mali ya Kenya, sasa wanataka kuiba pipeline, wameiba refinery. Oh, karibu. Wapi makofi ya gavana wetu? Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee tusiendelee? Si huyo ni gavana wa nguvu Wavinya Ndeti, yeye ameshikilia Kalonzo. Makofi kwa gavana wetu. Seneta Kavindu ameshikilia Kalonzo, makofi kwa seneta wetu. Wabunge wetu wote na maseneta wa Ukambani tunawapa heko kusimama imara nyuma ya Kalonzo Musyoka. Sisi tunasema wale wanaiba Kenya hii wanataka kuiba pipeline yetu. Kalonzo hana doa la wizi, hatutakubali ashikane na wezi waibie Kenya. Mnaunga hiyo mkono? Kwa hivyo mwisho tunataka tuseme, mturuhusu tembee pamoja. Sisi wote kutoka Ukambani, Western yote tumesema tuko pamoja nanyi. Mungu awabariki, tuweze kuunda serikali pamoja.
Basi wangapi wanafurahi kuona Maito Martha Wangari Karua?
Baito mweyaseo Murega, asanteni kwa kutokelezea kwa wingi. Naomba ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo namuita mapacha wangu wa kisiasa. Sisi ni mapacha, hatuwezi wachana. Tunafuatana kisiasa kila mahali na tutatoboa tukiwa pamoja na tukiwa pamoja na hawa ndugu zetu wengine. Sasa kabla ya kusema chochote, wacha huyu Secretary General wa chama yangu ya People's Liberation Party ajitambulishe kwenu.
Masia mjambo, Masia mjambo. Kwa majina ni Asha, katibu mkuu wa chama ya PLP. Langu ni jambo moja tu. Tunaambia Kasongo kutoka Masii, tunakuja na kura, tunakuja na mnaniahidi mtaregister. Form ni kutoa Kasongo. Kasongo ametutesa, amemaliza nchi. Nyinyi mko na pesa mfukoni, mnaweza tugawia kama mko nayo. Kwa hivyo hatuna pesa mfukoni, sio? Tuna dawa hospitalini. Kwa hivyo tumalizie kwa kusema kutoka hapa Masii tunaahidi tutachukua kura. Wangapi watachukua kura? Tutatuma Kasongo home. So form ni kutoa Kasongo, form ni kutoa. Asanteni sana.
Ndugu yangu, niruhusu huyu ametumwa na Matiang'i asalimie. Ushawapatia salamu zake, ngoja awasalimie. Magara, Omingo Magara.
Mbaito moyaseo moyaseo ige nena atana muno akama. Mimi naitwa Omingo Magara, ni kiongozi wa chama cha People's Democratic Party. Hiyo chama iko ndani ya muungano, na vyama vyote Kisii tumeungana pamoja, tumewaletea bulldozer anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Sitaki kuwa mrefu sana, nimekuja kujihakikishia kwamba Ukambani mko na ndugu yangu ambaye ni Dr. Kalonzo Musyoka. Ninawaalika Kisii, tutakapoenda na hawa wote na Matiang'i Kisii, nanyi muje mujionee dawa ya Kasongo. Wala kuna kifunguo kwa safe ni Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Rick G, Honorable Muturi, Honorable Wamalwa, Honorable Matiang'i na mama wetu. Je, tumeiva tujaiva? Kasongo ni Kasongo ni something. La mwisho kusema, mtu akipea ng'ombe alishe, anapatia dawa na chakula, anakamua maziwa. Huyu alipewa ng'ombe ya mashirika ya serikali including KPL, Kenya Pipeline, iko na maziwa. Amenyonya maziwa, amemaliza. Sasa anataka kuchinja ng'ombe, kesho kutwa watoto wa Kenya hawana maziwa. Aibu si aibu? Aende asiende? PO Box Sugoi, sanduku la posta. PO Box.
Asanteni sana. Mambo hakuna poa, mambo wanta, mambo mambo. Hata Kasongo amesikia. Nataka kuanza kusema asanteni sana vile mmeshikilia ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka miaka yote. Wakamba sio watu wa kuchezewa.
Mwendelee kumshikilia, mwendelee kumshikilia. Hata yeye si kidogo na si mtu wa kuchezea. Na Kasongo asifikirie Kalonzo ni mtu wa kuchezewa. Mumshikilie, twende mbele, tuunde serikali, tufanyie Wakenya kazi. Kwa nini tunasema one term? Na kwa nini tumekuja wote? Tusipoungana, tusipokaa pamoja, huyu mtu atatupora. Kasongo ni mwizi na atafanya nini? Kwa hivyo tuko pamoja, tukomboe. Na ndivyo kwa PLP tunasema, nikisema PLP museme tuungane tukomboe. PLP. PLP. Ahadi yangu tutaungana mpaka mwisho. Na kwa nini tunasema Kasongo one term? Ameharibu afya yetu. Hatuwezi pata matibabu kwa SHA, SHIF, SHE. Hiyo hatuijui ni nini. Ukienda hospitali unafukuzwa bila matibabu. Watoto wetu hawapati masomo. Bei ya maisha, gharama ya maisha imeenda juu. Payslip zetu anakata pesa, anatunyanyasa kushinda mkoloni. Aende asiende? One term au si one term? Mambo ni tuseme Kasongo ni one term na tuungane miaka yetu yote. Asanteni.
Mbaitu mweaseo, mweaseo inge Arambe, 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 Wiper na mwea Wiper siikomboa Kenya. Wiper, Wiper, nengei Wiper ngizio Wiper, Wiper. Your Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wale wengine, Riggy G, Martha Karua, mama tunamheshimu sana, His Honorable Kijana wa Malwa, viongozi wale wengine wote wako hapa. Sisi tunataka tu kuambia jambo moja. Sisi Wakamba tumeungana. Wakamba tumeungana ama hatujaungana nyuma ya Kalonzo? Tumeungana ama hatujaungana nyuma ya Kalonzo? Hebu onyesheni na mkono mwambie. Sisi tuko nyuma ya mtoto wetu. Tiwa kama usiketa wakakekata. Na sisi, Your Excellency, tunakushukuru sana. Umeenda ukapata marafiki wengine wazuri sana. Kina Muturi, Muturi, sorry Muturi na wale wengine. Na sisi tunawauliza ndugu zetu na dada zetu, tushikane sisi wote pamoja, kwa sababu Wakenya wanatuangalia. Yule hayuko na sisi hapa hayuko. Nitawana ulota na itubande chao. Ulota na itubande chao. Nitukungamana Kalonzo. Mbete ya ithisi Ukamba si kwetu wa mbete amina na inasio. Kalonzo ni wale omina na mbete ya. Ula wale omina na mbete ya nao. Nemo mina na mbete ya isu. Mundu te chamani cha Wiper ndakanengwa kivilo Kamba. Vailiou. Vailiou. Kwa mbona ina moko kana vailiou. Ebinda ya nthoni ne yekiata. Ebinda ya nthoni ne yekiata. Nanya ni mukulia kwa ndaya. Ni mukulia kwa ndaya. Tane inya wenyu tiwa. Ndi inya wenyu. Netaelo gwika musie kana teelo gwika musie. Teelo gwika musie. Teelo kumia andu maitu makathi na Mheshimiwa Kalonzo. Nikenda umia yangi mamunenge chao. Mamunenge ndaya. Kwa I want to assure you the principles. We in Ukambani, we are tight and we are behind you 101%. Hapa, let me tell you, wale wanacheza na Wakamba hawajui. Let me tell you, by the time we finish, we are going to have 4 million votes. Tunaelewana?
Mina tembwa na kula siana milioni siana nondo tayute na siana itatu tiwa tena milioni siana na tiongela bwasia mwongela ibike siana tuongela ibike siana ni mwasa kula, ni mwasa kula kwa mbonde ina moko.
Thank you.
Your Excellency, ya mwisho, ya mwisho, Your Excellency, na tio mwizi ni mwendete, tio mwizi mama nu mwendete, eh?
I think you have agreed. Thank you.
Tisawa. Asante, Ngai na mwathime.
Thank you. Naomba tuelewane. Harambee. Ngoja tu. Hatutaki ile hapa nyumbani. Tuna safari ndefu. Hapa nawatambua viongozi wote wa Wiper. Si namna hiyo? Nilikuwa nimesimama waone, because of the time, honestly, we have a long way. We have a long way. And you know that's why nilitambua wale. Kilei, simama hapo. Kilei. Huyu, Kilei, simama hapo. Simama hapo. Okay. Thank you. Thank you so much. Basi, right, simama basi. Well done. Kala, Mheshimiwa Kala, simama hapo. Mheshimiwa Kala, simama hapo tafadhali. Wageni ndio nitawapatia microphone. Mheshimiwa Kala, wangapi wanamjua Kala? Mheshimiwa Kala, if you show anger, I will also drop you down. I'll give you a microphone. The moment you show anger in public, this is not a joke, my brother. Never show anger kwa raia. Do that.
Ninyaneta wa mubango ni kuma Masaku kana ti uguo kindu kimwe nundu ndiendaa na ngasa tio mwese ninatwaa na William Samoei Ruto nye ninamutie nona yuwa ciana citu, ninamutie nona ni mukengani, ninamutie nona ni mwizi niuyite andu ma Kenya, na ninamutie nona numenete Akamba.
Thank you.
Pe Akamba mabika atano mabutitwe ni William Samoei Ruto. Wambe eta wa Mutiambai ni wa bakwitu kyomulilikene alangi atano ngoko mutabia muthenya ulongi indi Ruto ni one term. I say one term. One term.
Mheshimiwa Kala, ukirudi niweka neza hadharani na ze Mutyambai niwe Inspector General wa mana duniani yonthe. Mutyambai ti witu. Mutyambai tana mundu wi maana vyu. Ona twisundu mekania Mutyambai isitukaatia itina. Nona komane nake wa mathikoni mwala ndio na Mutyambai ula nesi. Kwa hivyo ndo ana hatari na ndo maele kumwa bokala 1 minute.
Thank you, Your Excellency. Mimi sina mengi ya kusema, yangu ni jambo moja tu, kwamba wakati wa maandamano vijana wengi hapa Masii walishikwa. Nataka kuthibitisha kwamba mimi kama wakili nilipewa hiyo kazi ya kuwatoa huko jela na His Excellency Kalonzo Musyoka, na tumewatoa wote. Wakati Riggy G alidhulumiwa na rafiki yake, mimi tulitumwa na party leader kwenda kumtetea mahakamani.
Thank you.
Kwa hivyo sisi tumeshikamana na tutaendelea kutetea Wakamba mahali popote pale. Asanteni, Mungu awabariki.
Thank you. Tupatie microphone. Hey, hey, don't fight over it. Thank you. Kaenjenzi. Hakuna. Ngoja msikie Mheshimiwa Linturi kutoka Meru. 1 minute. Na mjue safari ni ndefu.
Mheshimiwa,
Thank you.
watu vile mmesikia Linturi ya Meru, viongozi hawa wengine kujua ya kwamba Kenya kama nyinyi Wakamba, sisi muko tayari ama mko tayari? Muko tayari ama mko tayari? Na tumaliza tukiwaambia, sisi tunawaambia Kasongo ni mkora, tunawaambia Kasongo ni mwizi, tumewaambia Kasongo alipewa nafasi ya kuongoza nchi hii ili kila Mkenya aweze kujitegemea. Sasa ameshindwa. Na kwa hivyo sisi tuko na msemo tunasema ng'ombe ikizaa the first 3 months, kama ng'ombe haina maziwa usitegemee kuweza kupata maziwa. Kwa hivyo kwa miaka ile Kasongo amepata, hakuna matumaini Kenya, na kwa hivyo zote tumeungana kusema Kasongo ni one, ni one. Asanteni sana.
Nikipatia Senator Wambua. Senator Methu, do you think you can come nearer we speak from there? Okay. Kimaliza patia Methu.
Aya, aya, Masie, Masia, Masie, Masia, nyinyi mko chonjo, muko gangari, muko tayari. Ana kama Masia ambaye kuna makofi kwanza inywe. Yangu ni moja tu. Inywe ni mwana wa kwatani mwenyani wa umuthi, si ndio? Na kera ni mwethukiisha nesa atumia moka ba mamwe ati mbie. Mamwe ati menda matembe na Kalonzo wa Musyoka atwike musumbi wa thanthatu wa Kenya. Inye mwitiare. Mwitiare. Nimukungama na Kalonzo. Abwa musumbi. Musisire abwa musumbi. Abwa musumbi. Mukune hii makofi ende. Ya mwisho. Ya mwisho kwa wageni wetu. Msidanganywe na mtu yeyote. Sisi hapa Ukambani tumeamua ya kwamba Ruto ni one term. Ati Ruto ni nini? Ruto! Ruto! Kasongo! Kaongo! Aende asiende? Aende asiende? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Methu.
Mheshimiwa Methu, senator kutoka Nyandarua. Nitampatia kile mwishowe. So, it's okay. And then mwenda kuiwa kile kama mwenda kuwa Riggy G. Haya, atakuja. Atakuja. Hey.
Masii oye! Masii oye! Harambee! Mimi nataka niwaambie, mimi nikisema harambee, mseme wanda mkubwa, kwa sababu iko mtu mwingine hapo Nairobi anaitwa Kawaya, aliniambia hapa iko watu wamebaki ya William Ruto. Hasa mimi nataka mseme wanda mkubwa, kama Kawaya ako State House wanakunywa chai na William Ruto, asikie inaonja mwarobaini, sawa sawa, na uweke kidole juu mpaka niende nionyeshe Kawaya. Harambee! Harambee! Masi harambee! Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Kasongo aende asiende? Masi oye! Mimi nataka niwaambie jambo moja very quickly. Sisi watu ya Mount Kenya tukiwa tumeongozwa na Rigathi Gachagua, tumeamua, tumejipanga. Mtu anaitwa William Ruto ni one term president, aende asiende? Na hapa Masii mnasemaje? Sisi tumeungana na tunataka tukushukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Huyo mtu anaitwa William Ruto alikuja pale kwetu nyumbani, muongo, haujaiona mtu muongo kama huyo. Akifika hapo, muyai ni museo, mavinda onze, kwenda huko na hiyo muyai yako. Wewe ni muuaji na unatuambia ati aende asiende. Sasa mimi nataka niwaulize swali moja rahisi, swali moja rahisi. Hii watu yetu ya opposition, tukipiga hesabu, tupige hesabu, tuone Kalonzo Musyoka washindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Tukipiga hesabu ikuwe ni Riggy G washindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Tukipiga hesabu ikuwe ni Eugene Wamalwa Washindane na William Ruto, mtachagua nani? Na tukichagua Linturi washindane na William Ruto, mtachagua nani? Swali ya mwisho na mimi nataka msikize. Na msikize vizuri ndio mnijibu vizuri. Na tukipiga hesabu tuangalie tuone William Ruto washindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Na unajua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, si ati sisi tunachukia William Ruto. Kwani niwaulize, iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza ibia sisi pesa yetu? Aende asiende? Asanteni sana, Muyai amuna adhime.
Thank you. Mheshimiwa Irene Kasalu, County Women Rep ya Kitui, awasilishe dada yake Mheshimiwa Joyce Kamene.
Asante. Harambee! Harambee! Kasongo ende siende? Mwizi ende siende? Mumechoka mjachoka? Sasa mimi kama Irene Kasalu na Joyce Kamene tunasema ya kwamba mchukue kura. Mfanye nini? Mchukue kura, ndio hii timu iko hapa, ndio itakuwa serikali yenye inakuja. Asanteni.
Thank you so much. Mheshimiwa Kilei hapo.
Kidogo. Kidogo nani? Asante. Asante, asante. Yo, no, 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 no. Harambee! Harambee! Kasongo ende asiende. Kawaya ende asiende. Kawaya ende asiende. Watu wa Masina Mwale mumeamua. Wangapi wanasema Kalonzo, Riggy G, Wamalwa, Karua washikane waokoe Kenya? Wangapi wanasema? Asante, asante, asante.
Thank you. Mheshimiwa Kavindu, Senator. Senator Kavindu. Kaba mama. Hey, kakitu ni hatari kwa kina mama. Thank you. 1 minute, eh?
Harambee! Harambee! Mbaito ni mwiwa nthi. Muthisi ni mukulasaka na imwewa. Ni mwene His Excellency. Ni mwene Gachagua. Ni mwene Wamalwa. Ni mwene Muturi. Ni mwene Martha Karua. Na ndiaza imwona mundu wa Matiang'i. Andu asu makwatana ni nzamba. Ila syitawa nekuyu njamba. Na njamba ithi ni syailotwa Ruto musyi one term. Ni mwewa nthi mbaito. Nakwa ndiokwe mbaito. Ndiaza imunenga cho. Nimunenga cho. Nimunenga cho. Ekana noba wa mama no mpaka niki oversight. Na oversight ni lazima nifanye. Mupende musipende, lazima nifanye oversight.
Thank you.
Sawa sawa. Kana mwenda kile kutendawa, mwenda kile maundu me mathuku, shauri yenu basi.
Thank you, Mheshimiwa Senator.
Asanteni.
Mheshimiwa Jane Kihara.
Tondu imwe mwito ndiamusungia.
Ngoja Mama Jane Kihara kutoka Naivasha. Mkwenda kuigwa ndeto cia Naivasha. Ngoja huyo mama wasalimie. Chungeni mama senator. Mheshimiwa Senator. Very unfriendly for ladies, eh? Hii jukwaa lazima tu.
Harambee! Harambee! Tumekubaliana hawa watu waende pamoja mpaka mwisho. Your Excellency, in 2002 mlishikana wewe, Charity Ngilu, Mukashikana na kijana wa Malwa, mukashikana na Kibaki, mukashikana na Saitoti, mkachukua serikali na nyinyi nyote mkaingia serikali.
Kijana wangu Ndei yako wapi akaribie? Yuko loko loko. Where is Ndei?
Si tuwafanye hiyo safari hii waende mpaka mwisho kama wameshikana. Si tumedanganywa na Kasongo? Vijana mmepewa kazi. Alisema bottom up, ametutoa hapa bottom, ametuchimbia shimo. Hakuna kutuinua, ametuinua. Kazi hakuna. Kwa hivyo safari hii na maombi mingi, hii team washikane wote, wachukue serikali, kila mtu atakuwa mahali, si ndio? Harambee!
Thank you.
Harambee!
Thank you.
One term.
One time. Kijana Ndei anataka MCA ya hapa town, hapa namna gani? Ngoja aseme one time. Sorry. Ndei, 1 minute. Kijana Ndei, 1 minute. Wewe ongea kwenda MCA Ndei.
Haya, Wiper, Wiper, Wiper na Kalonzo.
Mwingine.
Sisi, Your Excellency, tumeamua hapa Mwala tutapeleka mjumbe ule anasumbua Kalonzo nyumbani na mapema sana. Hiyo ni sawa.
Thank you.
Na mpokee salamu ya Mheshimiwa Thomas Mweu Kasoa. Amesalimia, mnipe Wiper ya Kasoa. Mnipe Wiper ya Kasoa. Asanteni sana na hii yangu ya MCA mnikumbuke.
Thank you.
Asante.
Thank you. MCA mwingine candidate tupe jina. Ahmed are you? Hata MCA. We, aya wengi hawa. Tukamatania 11 tu kama tumandholo kukua bendera tiwo. Haya, sawa. Okay, sawa. 1 minute.
Hello, nikisema Wiper mnasema one term.
Tunamalizia.
Sawa? Wiper!
One time.
Wiper na Kalonzo.
One time.
Wiper na governor.
One time.
Majina yangu naitwa Katena, nasimama MC Aspera na Bamasi. Gen Z tuko sawa na tutafanya kazi na Wiper.
Thank you so much. The last one.
Asanteni sana.
Akimbie aje tu. Asimame jina wanaume you can fly
Simamia tu hapo, hata unaonekana hapo.
jina tu peke yako. Safari ni ndefu. I think waheshimiwa wameamua tutaongea mbele. Yeah.
Wiper.
Major Dong peke yako.
Sema one time, Wiper.
Major Dong.
Mi naitwa Mutemi, ni candidate wa Wiper 2027 na ni hapa Masii.
Thank you, Mutemi.
Karibuni waheshimiwa wote.
Thank you, Mutemi. Thank you. Major Dong kutoka Nairobi. Wa DCP.
Harambee! Masimo ya seo koya Ilovi twasia ni one term, na hapa Masimu asiata. Hebu nionyesheni na mkono. Jana nimesikia rais akisema ati hii timu yetu haina mpango. Nataka tumwambie ajenda yetu ni kupeleka yeye nyumbani, ndio maneno ya health ifanye kazi. Tunataka tupeleke yeye nyumbani ndio tuhakikishe watoto wetu hawapigwi risasi, ama namna gani? Harambee! Asanteni.